Kiberiti. Wangapi wanafahamu kiberiti? Eh? Yeye ni kama kibiriti, ni kibiriti hasa tuseme, cha kuwashia moto wa uamsho. Na kuni za moto wa uamsho ni maombi. Ukiona umejisikia vizuri ukiitikia amen ya nguvu, na mimi natiwa moyo. Kuni za moto wa uamsho ni maombi. Na uamsho unashuka kuanzia mtu mmoja mmoja, kikundi au kanisa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mhusika mkubwa sana na moto wa uamsho. Roho Mtakatifu ni mhusika mkubwa sana na mpango wetu wa miaka 15. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni lazima aeleweke na kukubalika ili kanisa au waaminio waweze kunufaika. Tuko pamoja? Waweze kunufaika katika kazi na huduma. Roho Mtakatifu kwa kweli lazima aeleweke. Akieleweka na wewe na kanisa, basi utanufaika na matunda ya Roho Mtakatifu kwa namna ya kipekee. Na hiyo kazi ndio niliyo nayo leo. Nataka aeleweke na kila mtu anayenisikiliza. Naomba ukae vizuri. Haleluya. Lazima aeleweke. Huwezi kushughulikia kitu ambacho ukielewi. Kizao akaondoka huyo, akaenda kupima kwenye mashine yao huko, na tayari akaleta mitambo tayari kuchimba pale. Wasukuma wakaathiriwa. Zile almasi wangezijua wangejenga manyumba mazuri. Kwa hiyo kutokuelewa ni kubaya. Lazima Roho Mtakatifu aeleweke. Haya, Roho Mtakatifu lazima aeleweke. Kusudi la somo ni kwamba kila mwamini aliyepo hapa ampe Roho Mtakatifu nafasi stahiki katika maisha yake. Kila mchungaji ampe Roho Mtakatifu nafasi stahiki katika kanisa lake.
Amen.
Ngoja niwaambie wachungaji wenzangu makosa tuliyoyafanya. Makosa tuliyofanya. Tukihubiri mkutano alafu baadaye ukaenda kuombea watu Roho Mtakatifu akanena, ni kama wamehitimu vile. Wamejaza na Roho Mtakatifu basi. Lakini hatuendelee kuwafundisha wamuelewe huyu Roho Mtakatifu. Katika andiko la Yohana 16 mstari wa 5 mpaka wa 15, andika. Siwezi kusoma maandiko yote, lakini nitajitahidi kuyataja maandiko yote. Mimi nitatoa muhtasari tu wa maandiko haya. Maandiko haya Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 15, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Akawaambia, yanipasa mimi niondoke ili msaidizi aje. Roho Mtakatifu anaitwa nani jamani? Msaidizi. Ni msaidizi wa Mkristo. Aha. Kama Baba alivyowaahidi, akawapa mausia pale. Akasema huyu akija atayanena yatokayo kwangu. Haleluya. Hata nena habari zake mwenyewe. Jambo la pili, anasema huyu msaidizi Atawakumbusha yote mliojifunza. Alafu akasema huyu msaidizi atawafundisha. Itikia amina. Hizi huduma hatujazipata vizuri. Nampenda Roho Mtakatifu. Ngoja nikueleze kitu gani kitatokea baada ya mahubiri yangu. Baada ya mahubiri haya tutaenda kuomba na wale wote ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Jamaa, situitikiane amina. Alafu tutaomba na wale wote ambao walishajazwa lakini sasa hivi hawaendelei. Niitikie amina. Alafu tutaomba na wale ambao wananena kumbe wanaigiza. Wapo. Na usione haya leo. Leo lazima ujazwe. Hata kama ulijazwa ujazwe upya. Namba moja, namba mbili. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu wa uungu. Tuko pamoja? Yaani yeye ndiye mtendaji mkuu wa uungu, akitekeleza makusudi ya Mungu ndani ya mwamini na kupitia kanisa katika siku hizi. Haleluya. Tupo hapa baada ya kuokoka, tunafinyangwa tumfananie Mungu. Tunaishi duniani lakini tunajitahidi kuishi kama tuko mbinguni. Haleluya. Nguvu zimepungua, njoo mbele. Njoo mbele rafiki yangu. Hii ni fursa yako. Mama, hii ni fursa yako. Kijana, hii ni fursa yako. Nijaze Roho nijaze tena, Roho nijaze tena, Roho wa Mungu nijaze tena, Roho wa Bwana nijaze tena. Imba kwa kumaanisha. Tunakwenda kuomba maombi ya pamoja. Sema, Roho Mtakatifu.